Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati na maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Niko mkoani Kigoma kuangazia miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Moja ya mkakati wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha kwa ziada ni mkakati wa kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini leo tunaenda kuangazia sekta ya uvuvi. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na mkakati huu unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Kuyafahamu haya niko na mkuu wa tawi la utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambaye pia ni mwenyekiti kamati ya kimkakati kilimo, mifugo na uvuvi, Brigadia Jenerali Hassani Mabena. Karibu Brigadia.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Jeshi la Kujenga Taifa lina mkakati wa kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada kupitia kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini sasa leo twende ukatueleze katika sekta ya uvuvi mnatekeleza vipi?
Asante sana, nashukuru. Kama ulivyotangulia kusema ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limeanzisha kamati yake ya kimkakati katika upande wa kilimo, mifugo na uvuvi. Katika upande wa uvuvi ni kwamba kupitia vikosi vyake kuna vikosi ambavyo vimekaa katika maeneo ya kimkakati. Kwa mfano, katika eneo ambalo tuko sasa ni eneo la Kigoma ambapo kuna ziwa kubwa, ziwa la Tanganyika. Moja ya kikosi chetu cha 821, kikosi cha jeshi Bulobola, kipo pembezoni kabisa mwa ziwa hili Tanganyika. Sasa kupitia fursa ya ziwa hili tukaona kwamba hicho kikosi na chenyewe tukiweka katika mpango wa uvuvi, na tunafahamu kwamba ziwa hili ni maarufu sana kwa kutoa samaki aina migebuka, samaki aina ya kuhe, lakini pia samaki aina ya sangara wanapatikana na dagaa wanapatikana katika bwawa Tanganyika. Na we mwenyewe mtangazaji unaweza ukawa ni shuhuda. Watu wakitoka Kigoma ambao niletee dagaa, dagaa wa Kigoma wamekuwa maarufu sana, lakini wanapatikana katika ziwa Tanganyika. Sasa tukaona kwamba na sisi kupitia fursa hii ya kuwa na hili ziwa basi tuweze kujikita kwenye upande wa uvuvi. Lakini sio tu 821 kama nilivyosema, tuna vikosi vyetu vingine kama kikosi cha 822, kikosi cha jeshi Rwamkoma kiko kule mkoani Mara. Kule tunajua tunapakana na ziwa Victoria. Kwa hiyo kikosi na chenyewe kimepata eneo pembezoni kabisa mwa ziwa Victoria, hivyo na kwenyewe kule uvuvi unafanyika wa samaki aina sato na sangara pia, wote samaki aina hizo mbili wanapatikana katika hapo. Lakini ukiachilia mbali vikosi vyetu ambavyo viko pembezoni mwa maziwa haya makubwa, lakini pia vilevile tuna kikosi chetu cha 836 kilichopo Mbweni, Dar es Salaam. Kikosi kile kiko pembezoni mwa bahari ya Hindi. Pamoja na shughuli za kuhakikisha kwamba ile bahari kwenye eneo letu inakuwa iko salama, lakini pia vile vile na shughuli za uvuvi zinafanyika. Tulikuwa tumeanza kwa kiwango cha chini, lakini mpango wetu sasa ni kwenda kwenye kiwango kikubwa, kuweza kufika kwenye kina kirefu. Na hata utaona Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuja na mpango wa uchumi wa bluu. Kwa hiyo kupitia huo mpango na sisi Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kikosi chetu cha Mbweni tunataka tuhakikishe kwamba hiyo fursa tunaipata. Kwa hiyo katika mikakati ambayo sasa tuko nayo kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye uvuvi mkubwa ni kuwa na vitendea kazi. Na vitendea kazi sio vingine bali ni kuwa na boti za saizi mbalimbali na hata baadaye kuja kuwa na meli kubwa. Utaona leo hii tuko hapa na baadaye tutakwenda kuzindua boti ambayo boti hiyo ina uwezo mkubwa sana. Ina uwezo wa kupakia kati ya tani 80 mpaka tani 100. Lakini kwa usalama zaidi tani 80. Na meli hii ina uwezo wa kufika kwenye kina kirefu ambapo boti nyingine zilikuwa hazina uwezo wa kufika huko. Lakini pia ina uwezo wa kupakia abiria kati ya 50 mpaka 60. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sio tu kubeba mizigo na samaki, lakini pia hata na abiria. Na boti hii imetengenezwa katika mazingira ya kuruhusu kufanya uvuvi kwenye kina kirefu, ambako sasa kule tunatarajia tupate samaki aina ya sangara, tupate aina kuhe pamoja na megebuka. Lakini pia vile tunazo boti ndogo ndogo ambazo ziko chini ya kikosi zipatazo 5 ambazo zenyewe sasa zinafanya kazi ya kuvua dagaa, kwa sababu dagaa hawapatikani kwenye kina kirefu sana. Ukisogea tu baada ya mita kadhaa basi unaweza ukawapata samaki nani dagaa wale wa Kigoma. Kwa hiyo shughuli hizo zimeanza, na kwa sasa niseme kwa upande wa kikosi wanapata samaki na dagaa ambao wanatosha kuwalisha vijana. Kwa hiyo vijana wetu ambao wanahudhuria mafunzo Wanaokuja kundi la lazima, wanaokuja kundi la kujitolea, wanapata kitoweo hicho katika kikosi cha 821. Kwa hiyo wameanza hivyo, lakini pia wameanza kuwauzia wale wananchi ambao wanazunguka Kigoma. Lakini mpango wetu sasa ni kuweza kuvua kwa kiwango kikubwa, lakini kuja na hizi cold room kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi na hata kuweza kuwasafirisha. Ikumbuke kwamba samaki aina ya migebuka na kuhe wanapatikana kwenye ziwa hili, labda ukienda na ziwa Rukwa kidogo, lakini maeneo mengine ya nchi huwezi kuwapata. Kwa hiyo tunataka samaki hawa kwenye siku zinazokuja, hata mwananchi aliyoko Dar es Salaam, mwananchi aliyoko Tanga aweze kunufaika na kuweza kujipatia kitoweo safi kabisa kutoka ziwa Tanganyika.
Boti hii ilisimama kwa takriban miaka 20 na leo hii inaenda kuzinduliwa.
Ndio.
Kuzinduliwa kwa boti hii kunachagiza vipi, kunaenda kuchagiza vipi uchumi wa taifa, lakini pia kama ulivyosema itaenda kusaidia Jeshi la Kujenga Taifa, hususan vijana wanaokuja katika mafunzo.
Asante sana. Kuelekea kulijibu swali lako ni kwamba unaona sasa faida ya kuwa na mkakati. Ilisimama muda mrefu, lakini baada ya kuanzisha mkakati, kwa hiyo tukaja na mkakati wa kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa tuna zana, tunakuwa tuna vitendea kazi. Kwa hiyo tulikaa, tukasimama, tukaangalia mapungufu yaliyojitokeza. Kwa kweli hii boti imekarabatiwa vizuri, ina injini mpya kabisa. Na tulikuwa tunaongea na wenzetu ambao tuliwapa jukumu hili la kuikarabati hii, walituambia kwamba hii injini kwa uwezo wake ikiendelea kufanyiwa service na kuhudumiwa vizuri ina uwezo wa kukaa miaka 50. Lakini pia wamekuja na teknolojia ya kuweza kuweka cover kule chini, kwa sababu wakati mwingine meli zikikaa kwenye maji zinaoza. Kwa hiyo zile cover zinazuia. Kwa hiyo ina maana hii meli inaweza ikadumu zaidi ya miaka 100, kwa maana kwamba zile cover kila baada ya miaka 5 zinatolewa zinawekwa nyingine. Kwa hiyo tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba boti hii inakuwa imara kwa kusema, lakini mkakati wetu ni kwenda kutafuta sasa boti pamoja na meli kubwa zaidi ili tuweze kuongeza uzalishaji. Sasa nikirudi kwenye swali lako kwamba kwa kuifufua hii na kwa kuendelea kununua boti na kuweka mipango ya kuwa na meli nyingine, tumeona mafanikio makubwa sana, kwani uzalishaji sasa hasa kwenye upande wa samaki wa migebuka pamoja na samaki wa kuwe umeshaanza kuwa mkubwa, na leo tunakwenda kuizindua hii moja kwa moja. Boti hili litaingia huko kwenye kina kirefu, na tutarajie sasa kuona kwamba tunapata uzalishaji mkubwa sana, na si tu kunufaisha kikosi bali wananchi wa Kigoma, na kama nilivyosema tutahakikisha inawafikia na Watanzania wengine wakaendelea kufurahia uwepo wa Ziwa Tanganyika ndani ya nchi yao.
Na vipi kuhusiana na suala zima la ulinzi katika uwanda huu wa Ziwa Tanganyika, kwa sababu tunafahamu uwanda huu ni moja ya eneo ambalo liko wazi ukitofautisha na uwanda wa bahari. Hili unalizungumziaje?
Ya hilo nalizungumzia, of course swala la ulinzi wa mipaka yetu ni swala mtambuka. Ulinzi unaanzia kwa mwananchi mwenyewe, lakini pia unakwenda kwenye mamlaka. Tunajua sisi tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga, kila mmoja anajua ni eneo gani ambalo alisimamia. Nikizungumzia tu kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu sisi pia katika majukumu yetu, mbali na malezi ya vijana, mbali na uzalishaji mali, lakini pia tuko katika ulinzi wa taifa. Sasa hizi shughuli zinazofanyika humu ndani ya ziwa kwa kiasi fulani zinakwenda kupunguza ile kasi ya maharamia au watu wenye nia ovu na nchi yetu, au watu wenye nia ovu na wavuvi wengine wadogo wadogo wanaofanya ndani ya ziwa hili. Kwa hiyo mimi niseme tu hii inakuwa ni neema kubwa, kwa sababu meli hii itakuwa operated na wanajeshi. Na kwa hili pia nimshukuru sana mkuu wetu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, kwa maana kwamba hapa kuna wenzetu wa Navy, jeshi la wanamaji wako hapa na kwa kiasi kikubwa sana na wenyewe walisaidia katika kuhakikisha kwamba hii boti inakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo na wenyewe tumekuwa tukishirikiana nao. Kwa hiyo hilo jukumu sasa ni la kwetu sote. Kwa hiyo tunapotekeleza swala la ulinzi wa taifa, pia katika shughuli zetu hizi kidogo zinakwenda kuzuia ile kasi au mipango mibovu ya watu ambao wanataka kuja upande wa kwetu kupitia ziwa hili.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Kishindo awamu ya sita, tukiangazia mkakati wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kuhakikisha inajitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada, na leo hii tunaangazia sekta ya uvuvi. Nipo na mwenyekiti kamati ya kimkakati kilimo, mifugo na uvuvi, Brigadia Jenerali Hassan Mabena.
Brigadia Jenerali Mabena, umezungumzia mkakati huu wa sekta ya uvuvi katika maeneo yenye maziwa pamoja na bahari.
Naam.
Vipi katika vikosi ambavyo hazina bahari na hazina maziwa, mkakati huu unatekelezwa vipi?
Ya, asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Mkakati huu uko kwa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu ikumbukwe kwamba mbali na kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, lakini pia vile tunatoa elimu, tunawafundisha vijana wetu wa Kitanzania wanaokuja kufanya ujasiriamali, na hii pia tunaangalia kuanzia mtu mwenye kipato kidogo, kipato cha kati, hata kipato cha juu, kuona ni kwa jinsi gani atakapoingia kwenye ufugaji wa samaki anaweza akamudu hata kwa kipato chake kidogo alichokuwa nacho. Kwa hiyo ukiachilia mbali vikosi ambavyo viko pembezoni mwa bahari, pembezoni mwa maziwa kama nilivyotaja, ziwa Victoria au ziwa Tanganyika, lakini pia vile vile tuna ufugaji kwa njia za vizimba. Naweza nikataja tu baadhi ya vikosi. 837 kikosi cha jeshi kilichopo Chita mkoani Morogoro, pale tuna skimu yetu ya umwagiliaji. Sasa tukaona kwamba ile skimu ya umwagiliaji pia tuweze kuweka na miundombinu ya kufuga samaki. Kwa hiyo tumetengeneza matanka. Matanki yale yana saizi mbalimbali, yako madogo, yako makubwa, sasa kulingana na uwezo wa mtu kama nilivyosema, kulingana na kipato. Kwa hiyo yale maji yanayotiririka kutoka katika milima ya Udzungwa yanapita pale, yanaingia kwenye mabwawa, samaki wanaendelea kufugwa, maji yale yanatoka yanaingia tena shambani kwa ajili ya kupeleka virutubisho kwa ile mbolea ya samaki. Kwa hiyo kule tunayo na tunafanya kwa uzalishaji mkubwa tu. Lakini ukienda Ruvu 832 kikosi cha jeshi kilichoko Mlandizi mkoani Pwani, na wenyewe pia wanafuga kwa vizimba kupitia mto Ruvu ule. Kwa hiyo yale maji yanayokuja mengine yanachukuliwa. Kwa hiyo kuna bwawa pale lipo, bwawa lile limeweza kutengenezewa mazingira mazuri na mle zinawekwa vizimba. Kwa hiyo vifaranga vinatotoleshwa, vinawekwa kwenye vizimba, wanakuwa tu katika mazingira kama haya, lakini ndani ya vizimba. Na hiyo ni njia ya pili. Kwa ina maana hii sasa tunatoa somo kwa Watanzania, kama katika eneo lake au katika shamba ana bwawa dogo, basi lile bwawa anaweza akalitengeneza miundombinu, akatengeneza vizimba, akachukua vifaranga, akafuga pale, na wale wakakua vizuri tu, tena kwa nafasi nzuri, kwa sababu atapata oksijeni, kwa sababu bwawa lile linakuwa liko kubwa sana. Lakini pia hata kwenye maziwa haya haya unaweza ukafuga kwa kizimba. Kwa mfano pembezoni mwa ziwa kama hivi, unaweza ukatengeneza vizimba mita kadhaa kwenda kule ndani, alafu tena ukafuga samaki wako kwa njia hiyo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita tunaangazia sekta ya uvuvi ikiwa ni moja ya mkakati wa Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha inajitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada. MV Bulombora 821 kikosi cha jeshi ndicho chenye dhamana ya kusimamia na kuhakikisha basi utekelezaji wa hii boti unaenda sawia katika majukumu yake ya kuhakikisha jeshi hili linajitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada. Niko na kamanda kikosi 821 Luteni Kanali Juma Hongo. Yeye ataenda kutueleza sasa operation ya hii boti inaenda vipi na itawanufaisha vipi vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu Luteni Kanali.
Asante sana ndugu mwanahabari. Kama ulivyokwisha tanguliza hapo awali, mimi naitwa Luteni Kanali Juma Hongo, ni kamanda kikosi 821 kikosi cha jeshi Bulombora. Sisi ndio wamiliki wa boti hii, lakini kwa muda mrefu boti ilikuwa ina matatizo, ilisimama kutokana na hitilafu mbalimbali. Lakini baada ya kikosi kufanya andiko, wakuu wetu waliweza kuridhia, mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele na wasaidizi wake wakatutengea fedha mwaka wa fedha 2022/23 matengenezo ya boti hii yalianza. Boti imetengenezwa kwa gharama ambazo hazizidi ambazo zinakaribia takriban milioni 330. Kwa hiyo mkandarasi amefanya kazi na leo hii anatukabidhi chombo hiki. Matumaini yetu ni kwamba boti hii itakwenda kutunufaisha katika majukumu mbalimbali. Kwanza, vijana watapata stadi za kujifunza uvuvi wa kisasa, ambapo sisi kwa sehemu kubwa tumezungukwa na ziwa Tanganyika. Lakini pia boti hii inaweza ikatumika kwa sababu za kiulinzi, kwa sababu sisi ni vyombo vya ulinzi pale inapotokea hitajio katika ukanda wetu wa ziwa Tanganyika. Na afande mkuu wa majeshi na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wakatoa maelekezo nini kifanyike kwa boti hii, kwa sababu wao ndio viongozi wetu jeshini, wanatoa maelekezo ya mara kwa mara. Lakini pia tutapata manufaa mengine kwa kupata samaki wa kutosha ambao tunaweza tukapata kama kitoweo cha vijana pale kikosini kwa ule mpango wetu mkakati wa kujirisha.
Ili kuipunguzia serikali gharama za uendeshaji wa mafunzo ya vijana. Lakini ziada tutaweza tukauza na kuongezea kikosi kipato ambacho kitatumika kufanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya matengenezo ya chombo hiki pale hitajio linapojitokeza.
Luteni Kanali Juma Hongo, ni kushukuru kwa kushiriki nasi katika Kishindo awamu ya sita, na tunaona jinsi ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza kwa vitendo mkakati huu wa uvuvi hususan katika kikosi cha 821 Bulombora mkoani Kigoma.
Asante sana ndugu mwandishi, na sisi tunashukuru sana kwa juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu. Tunawatakia mema viongozi wetu wa nchi wa ngazi za juu waweze kuendesha shughuli zao na Mungu awazidishie maisha marefu. Karibu tena.
Asante. Na mtazamaji, ni mkuu wa kikosi cha 821 JKT Bulombora akizungumzia basi namna ambavyo boti hii MV Bulombora itakavyoenda kufanya kazi na hivyo kutoa manufaa kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia na wakazi wanaozunguka eneo hili.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Maono ya MV Bulombora kufufuliwa yalianzia kwa Luteni Kanali Manuel Kukula ambaye awali alikuwa ni mkuu wa kikosi cha 821 JKT Bulombora hapa mkoani Kigoma kabla ya kuhamishwa kikosi 837 Chita kule mkoani Morogoro.
Nilipohamia 821 kikosi cha jeshi Bulombora, wakati wa makabidhiano tunakabidhiana vitu mbalimbali. Tunakabidhiana vifaa vilivyopo, vizima na vibovu. Katika makabidhiano hayo nilikabidhiwa boti hii ikiwa ni mbovu, na nikaulizia ina muda gani kwa ubovu wake na nini kimeharibika. Maelezo niliyopata ni kuwa imeharibika muda mrefu na muda mrefu haijafanya kazi. Lakini kuulizia changamoto ni nini kwa nini haijatengenezwa, tathmini ndio ilianzia hapo sasa kujua nini tufanye ili tuweze kuitengeneza. Ziwa hili kwa boti hii inaweza ikatumika pia kwa masuala ya usalama, kwa maana ya kuwa inafanya patrol na surveillance katika ziwa hili. Lakini pia maono mengine niliona kuwa kibiashara, kwa sababu nilikuwa naona boti ndogo zile za mbao zinafanya kazi vizuri tu, na hii pia ukiuliza historia yake nayo ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nikawa na maono hayo kwamba hii ikitengamaa itasaidia kwa upande wa ulinzi, na pili itasaidia pia katika uvuvi. Lakini jambo kubwa, ikikamilika matengenezo yake itakuwa nimeonyesha uzalendo kwa nchi yangu kuweza kukamilisha kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasema haiwezi kutengenezeka, lakini
Imewezekana.
imewezekana kutengeneza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Twende sasa tukawasikilize wazee wastaafu waliokuwa wakiendesha boti hii.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hichi chombo kililetwa kwa ajili ya uzalishaji mali, yani kililetwa kwa ajili ya kufanya kazi ya uvuvi, na sisi tuliandaliwa kwenye hichi chombo kwenda kozi ya kusomea mambo ya uvuvi. Wakati hichi chombo kinaandaliwa, na sisi tumeandaliwa kwenda kusoma. Tulisoma kuanzia mwaka 81 takriban mpaka 84, 85, seme 84 mwezi wa pili chombo hichi kimefika hapa Tanzania. Tukaanza kushona nyavu, maana hichi kuna nyavu zake. Wakati tuko kozi kule kozi tulikuwa tunavua na meli nyingine, lakini tunavua kwa ajili ya kusomea hii meli yetu. Basi tukashona nyavu zetu tayari, tulipomaliza na sisi tukaanza uvuvi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Nimefanya kazi kwenye MV Bulombora hiyo hapo. Mwaka 81 jeshi lilitupeleka kwenda kusoma fisheries, kusomea mambo ya uvuvi wa meli hapo unavyoiona hapo. Nimefanya kazi nayo tangu imefika mwaka 84 mwezi wa pili. Tumekaa nayo tukasubiri, ilifika 84 mwezi wa pili, tukaanza kwanza operation 85 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Tumefanya nayo kazi we, tumevua kama ilivyokusudia serikali.
Tumevua mpaka mwaka 95 ikawa imeanza kuchoka, imechoka, nyavu zimeanza kuharibika, zile standard zile taa zile ikaanza kupasuka, spare zikawa hazipatikani. Kwa hiyo ikabidi sasa tubuni tena mradi wa nini wa kubeba abiria kama unavyoiona hapo. Tumefanya kazi kuanzia hiyo 95 mpaka 2006 ndipo ikawa imeharibika, injini imechoka, kila kitu kimechoka, na mpaka tukapaki tukaenda na majukumu mengine.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hiki chombo kilipokuja kutoka Burundi, wakati huo sisi tumeshamaliza kusoma, tulianza sasa kuoperate na hiki chombo hiki mwaka 85, na katika uzalishaji wa hiki chombo hiki kilikuwa kinavua samaki tani kuanzia tani 6, 6.5 kwa wakati ule, maana wakati ule kulikuwa ni samaki wengi sana. Unaona, kwa kweli uzalishaji wa hiki chombo ulikuwa ni mzuri sana. Isitoshe hivi vyombo vilikuja seti, unaona, kuna huyu ambaye tulikuwa tunamuita motherboard, unaona, kuna msaidizi wa motherboard, alafu kuna lamp boat. Lamp boat zilikuwa 5, unaona. Kwa hiyo jumla ya seti vilikuwa ni vyombo vingapi? Vilikuwa ni vyombo 7 ndio ambacho tulikuwa tuna operate nacho. Kwa hiyo tulikuwa tunavua kwa kweli, kama ni samaki tunavua matani na matani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Nimehusika katika ujenzi wa marekebisho makubwa ambayo yanaitwa refurbishment ya meli yetu mpendwa ya JKT ambayo ni MV Bulombora. Na matengenezo yaliyofanyika yanaitwa refurbishment, yani marekebisho makubwa, ambapo tunavyozungumza yalifanyika tangia tarehe 28, tarehe 29 mwezi wa 8 2022, ambao tumefanya refurbishment ambao ni matengenezo makubwa, kwa sababu mwili wa meli kwanza, tukianza na mwili wa meli, kwa asilimia 75 ya plate zilizokuwepo zimetolewa, zimewekwa plate mpya. Na kwenye upande wa mitambo na uongozaji wa meli, tukizungumzia mitambo ya meli kama main engine na mitambo mingine kama generator, vilikuwa vimechoka, vimeisha. Kwa sasa hivi tumeweka generator ambazo ni mpya kubwa, ambayo ni mpya, ambayo ina kVA 20, na vile vile tumeweka engine ambayo kwanza ni economical na pili ina uwezo mkubwa. Yani engine tumeweka engine ya Cummins ambayo ina horsepower, ambao horsepower tunazungumzia ni uwezo wa engine ambao ni 195, na tumeweka na vifaa vingine vya kuiongozea meli ambao vilikuwa kama rada, GPS, na mfumo tulioweka ni wa kisasa kama uendeshaji. Ukizungumzia kama steering system. Steering system tumeweka steering system ambao ni mpya, ambayo na accuracy yake ni kubwa, tofauti na mfumo ulikuwepo ambao ulikuwa ni unatumia mnyororo kwenye kuongoza. Sasa ilikuwa accuracy yake inachukua muda. Sasa kwenye swala la navigation na swala la machinery za meli na mwili wa meli tumehakikisha umetengenezwa kwenye, tumeweka kwenye ubora zaidi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mkakati wa Jeshi la Kujenga Taifa kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada, mkakati wa miaka 5 ambao ulianza kutekelezwa tangu 2017 2018 katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo hii tunashuhudia katika sekta ya uvuvi mkakati huu ukiendelea kutekelezwa kwa vitendo baada ya kuzinduliwa kwa boti ya MV Bulombora ambayo ilisimama kufanya kazi takribani miaka 20. Serikali imetumia zaidi ya milioni 300 kupitia Jeshi la Kujenga Taifa kukarabati boti hii na sasa inarudi majini kwa ajili ya kwenda kutekeleza zoezi zima la uzalishaji mali na kufikia utekelezaji wa mkakati wa kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada ifikapo 2024 2025 Juni hapo mwakani. Boti hii ina uwezo wa kubeba abiria 50 mpaka 60, lakini pia na tani 80 za mizigo. Hakika Huu ndio utekelezaji wa vitendo wa Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha inajitosheleza kwa chakula na kuzalisha kwa ziada kwa faida ya vijana wa JKT, lakini pia na taifa kwa ujumla, hususan wakazi wanaozunguka eneo hili la kikosi cha 821 Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora mkoani Kigoma. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.